Mawili yaliyogongana uso kwa uso maeneo ya Mikese. Hapa hospitalini tumepokea majeruhi jumla 7. Kati yao wanne ni wa kiume na watatu ni wa kike, na jumla tumepokea miili 14. Kati ya miili 14, miili 8 ni wanaume, miili 6 ni wanawake. Kati ya wanawake kuna mtoto wa kike mmoja. Majeruhi wote wamepokelewa na wanaendelea kupata huduma. Hata majeruhi tuliopokea wa 7, wawili hali zao kidogo sio nzuri, wanaendelea kupokea huduma. Wawili tayari wameshaingizwa theater kwa ajili ya kufanyiwa matibabu na madaktari bingwa upasuaji, na wengine watano wanaendelea kupata huduma, wana mivunjiko mbalimbali na hali zao kwa kiwango kikubwa zinaridhisha. Aidha, tumepokea miili kama nilivyosema 14 ambayo imehifadhiwa katika mochwari ya hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Mpaka saa hizi hakuna miili iliyotambulika, lakini majeruhi wote wametambulika. Tunatarajia labda kufikia kesho asubuhi tutaweza kuwa tumewatambua baada ya kupata taarifa zaidi kutoka kwa majeruhi. Tumeshindwa kuhoji sana majeruhi kwa sababu ya hali walionayo. Kwa tunataka kwanza akishakuwa stable then tutawahoji na kupata taarifa zaidi yao wenzao ambao wamefariki.
Taarifa ni ngumu, ajali ni kubwa. Tumepoteza jumla ya wananchi sofa 14. Wanaume walikuwa 8 na wanawake 6, mmoja wao akiwa ni binti ndogo. Jumla 14. Niwape pole sana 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 Watanzania wenzetu wale ambao wamepotelewa na wenzao leo 14. Kama tulivyosema, saa hizi ajali imetokea saa 2:02, saa hizi ni saa 5 usiku. Bado ni mapema mno kutoa utambulisho, identification ya maiti zile 14. Naamini kwamba kwanza zoezi la kwanza ilikuwa ni kuhifadhi miili yote, imehifadhiwa na hawa 7 waliofika hapa. Nimekwenda nipata bahati ya kuwaona wote. Binti mdogo wa miaka 8 wamemwaisha theater kwa ajili ya upasuaji wa dharura, kwa sababu wanahisi kwamba anaweza akawa ameumia sana ndani. Hizi ajali zinazotokana na uzembe wa madereva sijui kwa nini zinashika kasi. Na katika ajali hii sasa, kwa mfano, tumesha confirm, tumesha hakiki kwamba madereva wote wawili wamefariki dunia, wote wawili. Miili yenyewe imeharibika sana, impact ilikuwa kubwa. Kwa hiyo zoezi la utambuzi mara nyingi kwenye ajali kama hivi nazo zinakuwa na migogoro yake, kwa sababu miili imesagika sana na kwa hiyo itakuwa kazi ngumu kidogo kuwatambua. Lakini hao ndugu ambao walikuwa wameongea na ndugu zao, labda tuseme bwana, sisi ndio tunaondoka Msamvu saa hizi, kwa hiyo tunategemea huko, unamuona hajafika mpaka dakika hii, basi naomba nitoe namba ya hospitali hapa na nitatoa namba ya mkuu wa mawasiliano katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mawasiliano katika ofisi ya mkuu wa mkoa ndugu Chimesela, namba yake 0719 11 20 22 99. Namba ya hospitali 0737 977 828. Tunapoteza Watanzania wenzetu kwa uzembe. Hizi matatizo haya ya madereva wazembe, haraka zisizokuwa na sababu. Wewe una lori unataka kushindana na magari madogo na hivi, unakwenda kusababisha ajali isiyokuwa na sababu kama hii. Kusema kweli ni kitu ambacho hakikubaliki. Na sisi watu wa Morogoro tulishajipanga kwamba kwa sababu ya ajali hizi na mwenendo na utaratibu wa madereva wazembe ndani ya wakishafika ndani ya mkoa wetu, tutaweka utaratibu mgumu sana na Na ili kuzuia matendo haya yasiendelee kutokea, watu hawachukui taratibu, hawachukui fuati kanuni za barabarani. Kwa hiyo vitu kama hivyo, unapiga, unajaribu kuovertake eneo ambalo kule mbele huoni kinachotoka, wewe unalazimisha, unakutana na kosta kama hivi.